Kama mheshimiwa diwani mwanamke, nimesikitishwa sana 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 kuona hakuna kazi zinazoendelea. Eneo hili lilikuwa linafaidisha sana wanawake katika kujipatia kipato na kusomesha watoto wao, lakini mpaka saa hizi kweli hali hii hakuna kinachoendelea. Na Mheshimiwa Rais amekuwa ni mheshimiwa ambaye ameweza kusimamia miradi mikubwa ili iweze kutekeleza na kuihubiri sana kwamba kuna watu amewaweka huko waweze kusimamia na miradi iende. Kinachonisikitisha kwa majonzi makubwa, mimi kama mama kiukweli inaniliza sana napokuta miradi imesimama, hakuna kinachoendelea na tatizo hatuelewi liko wapi. Yaani hapa hamna vifaa, hamna chochote kinachoendelea. Wameweka uzio hivi, wamekinga watu wakwenda kujisaidia, watu wakwenda kufanyaje? Hakuna kinachoendelea, hakuna vifaa, hakuna nini. Yaani mimi mpaka nashindwa kuwaelewa, nimechanganyikiwa kwa kweli. Nasema hivi, nataka niongee kitu kimoja. Sisi hatukuja hapa manispaa kwa ajili ya kuonyesha sura zetu. Sura zetu sisi zinatazamwa huko kwa wananchi waliotutuma tuje tufanye kazi. Kinachosikitisha ni kuona miradi hii imefeli. Imefeli wapi? Na kama ni TAMISEMI, basi nimuombe Mheshimiwa Rais, mimi kama mama mwenzake, aliangalie kwa jicho kubwa sana idara ya TAMISEMI. Kama kuna fedha zimekwama, basi watuletee fedha. Kigoma tuache sisi madiwani, miradi yote inatekelezwa. Hatuwezi kuwa madiwani wenye maneno, tunahitaji tuwe madiwani wenye matendo, na tuache legacy kwa mkoa wa Kigoma kwamba kuna kitu tulifanya sisi kama madiwani. Sasa hapa tunaacha nini? Tumebakiza 3 months, tunaondoka kwenye udiwani, hakuna kitu chochote tumeacha. Kiukweli mimi nataka niseme hivi, aliyekwamisha mradi huu tunamlani sisi madiwani, haki ya Mungu tunamlani. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele tangu Mstahiki Meya ameanza. Wakati ameingia madarakani alianza kuzungumzia miradi ya taktiki. Mpaka saa hizi mnataka tuwaachie watu wengine ndio waje waseme walifanya kitu, wakati sisi hii miradi tumeipigia kelele sana. Jamani, mnataka tumwage radhi? Mnataka tumwage radhi au ni mwage radhi jamani? Na wenzangu pale wamekaa na mandoo hawaelewi hata wafanyeje. Kiukweli ninasikitika sana. Mheshimiwa wangu Rais, mama ambaye amekuwa na legacy kubwa katika hali ya kutafuta miradi, na mpaka watu wamefika hatua kwenye mitandao wanamsurubu kwa ajili ya safari za kwenda nje. Mama amefight, ameleta fedha, World Bank wanatuletea fedha. Wapi tumekwama Kigoma? Kigoma jina letu hili Kigoma hili tunatakiwa tulibadilishe, haki ya Mungu, hakuna vitu vinaenda. Tatizo ni nini? Mnasema sisi Kigoma ni wabishi, tuna ubishi kwenye nini sasa kama miradi haiendi? Tumeajiri wataalamu, serikali imetuletea wataalamu, nini kinakwamisha hapa? Mimi nimeongea kwa uchungu sana kiukweli, nalia kwa ajili ya Kigoma yangu. Kigoma yangu inaniliza sana. Haiwezekani miradi ya pesa nyingi tumejitahidi sisi madiwani, halafu hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Rais, mimi naomba unisikie. Mimi sikuja kuchukua udiwani kwa ajili ya kuniangalia sura yangu. Hii sura yangu mimi sikuileta ije iangalie. Nimeleta wananchi ili waweze kupata maendeleo. Tuache legacy, naacha nini? Alafu kesho nitasimama niseme naomba udiwani tena. Siwezi kugombea kama miradi inafeli hivi, siwezi kugombea, nitakuwa mnafiki sana. Mstahiki Meya na madiwani wote wamejitahidi kuzungumzia miradi ya taktiki, lakini mkoa wa Kigoma una nini? Tabora miradi inaenda, mikoa mingine inaenda. Why Kigoma? Kigoma mna nini jamani? Tumuombe Mungu, haki ya Mungu, mimi nawaambia tumuombe Mungu, kuna shida hapa. Na kama wazee hamtambiki, mtambikie basi miradi iende. Ukweli mimi nawaambia vijana wenzangu, nawaambia wazee wangu, fikeni hatua, yani kama ni kutambikia mtambikie, kama ni kuomba Mungu tuombe Mungu. Kigoma kuna shida. Haiwezekani tuna wataalamu humu wanashindwaje kuishauri serikali basi tuletee hizo fedha? Nini kinakwamisha? Tutaendelea kulaumu wataalamu, kumbe tatizo labda liko sehemu nyingine. Nimeongea kwa